Kina mama woye! UWT moto moto. Nimesema UWT moto moto kwa sababu gani? Haiwezi kuikwepa kwa sababu I love you Mabibo leo imekuja kuongea na kina mama, na kina mama nao wanasimama kwenye UWT. Utaikwepa hapo? Haiwezekani, eh? Wakina mama oye! Asanteni sana, nimefurahi ujio wenu. Karibuni sana kwenye tamasha letu la Mwanamke Jitambue. Kuna mada nyingi sana mtazipewa leo. Kuna mada za ulezi, kuna mada za siasa, kuna mada za vikoba, kuna mada za afya. Manake kina mama afya zetu huwa hatuendi kujipima mpaka usikie malaria, lakini leo wapo watu wa afya watatupa elimu ya afya. Kwa hiyo karibuni sana. Moja kwa moja nakwenda kikao chetu nimekifungua. Tamasha letu nimelifungua.
Lakini pia leo niwajuze, siku ya leo imekuwa ni siku ya bahati sana. Wakati tumeipanga siku hii kwa ajili ya wakina mama, lakini pia siku hii ina surprise ya kutosha kutoka kwake mama yetu mwingine, mlezi wetu au mshauri wetu katika mambo yetu ya taasisi, si mwingine ni Sango Maganga. Leo ni birthday yake. Mama, leo umetisha sana, umetisha sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sogea mbele kidogo mama.
Happy birthday Mama Sango. Happy birthday to you.
Punga.
Siku yako ya kuzaliwa leo, na kwa surprise ya kutosha tutaenda kukata keki hapo baadaye.
Yeah.
Asante mama, naomba sasa urudi katika nafasi yako, lakini wakati huo nichukue nafasi hii sasa kumwomba mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Ida Martin Kambanga kwa ajili sasa ya utambulisho.
Kata ya Mabibo.
Mama yangu kule protocol ya
Protokoli ya chama pamoja na
Basi asante, niendelee na kutoa utambulisho kwa viongozi wetu wa serikali ambao wako katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Mabibo. Tunaye afisa maendeleo, afisa maendeleo wa kata ya Mabibo, dada yangu Mary, karibu kwa ajili ya salamu. Asante, tumemwona pale, lakini nimemwona pia afisa maendeleo, afisa nani, afisa jamii, wana afisa afya. Asante afisa afya, mama yangu pale. Haya, karibu, naomba usalimie. Asante sana, asante sana.
Bila nyinyi haiwezi kunoga na sio salama, yani dunia bila nyinyi haiwezi kunoga na sio salama. Kina mama oye! Ndugu mgeni rasmi, nimeona nianze na hiyo nyimbo kwa kumaanisha kwamba Mabibo ama kata ya Mabibo iko salama. Wiki iliyoisha niseme tulikutana na mabaraza, baraza la UWT, baraza la wazazi na baraza la vijana. Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, mabaraza hayo yamefanikiwa kubadilisha salamu zao na kuweka kinogesho kwa maana ya kujiandaa na uchaguzi wa serikali ya mtaa. Kina mama kwa pamoja wameazimia. Tuliposema kina mama, walisema jeshi kubwa, ushindi kwa CCM ni lazima. Kina mama wamedhamiria kuhakikisha mitaa yote inarudi kwa CCM, kata yote inarudi kwenye CCM na jimbo la Ubungo linaenda kwa CCM, linaendelea kudumu na kula nyingi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini wazazi tukasema uchungu wa mwana haujuae mzazi, lakini wazazi kwa pamoja wamesema mtoto wao kwa sasa ni Chama cha Mapinduzi, CCM oyee! Katiba vizuri ya Chama cha Mapinduzi inamtambua umoja wa vijana ndiyo jicho la Chama cha Mapinduzi. Kwa wamesema atakuwa macho mazuri kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu. CCM oyee! Ndugu mgeni rasmi, nisiwe mchoyo wa fadhila, nami nitumie fursa hii kuwashukuru. Ndugu mgeni rasmi, siku ya Jumapili nilipatwa na msiba, nilifiwa na kakaangu kipenzi, badala ya yeye nafuata mimi. Siku ya Jumatatu tulifanikiwa kuzika na siku ya Jumanne tukamalizia msiba kwa maana ya tatu na 40 panapo majaliwa itakuwa tarehe 6 mwezi wa 10. Lakini shukrani zangu za dhati Niseme kwamba miongoni mwa watu wengi waliweza kunikimbilia, chama changu cha Mapinduzi kilinikimbilia kipindi cha maradhi mpaka umauti, na tathmini nasema katika msiba wetu walihudhuria wengi, wengi ni wanawake. Robo tatu ya msiba ule walihudhuria wanawake, lakini robo tatu ya wote walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Nami nishukuru kwa hilo, hakika mlinifariji sana mimi na familia yetu katika kipindi kigumu ambacho tulichokuwa nacho. CCM oye!
Wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa UWT, assalamu alaikum. Wanawake oye! Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima na afya kukutana siku ya leo. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza taasisi hii kwa kuandaa kongamano hili zuri, lakini pia kipindi na chenyewe ni kizuri. Mmeamua leo kukutanisha wanawake, wana michezo, lakini pia na wanachama kuja hapa kusikiliza mada mbalimbali ambazo mmeziandaa. Lengo ni kujiweka fit kuelekea chaguzi zetu za hapo mbele. Tunajua wote mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, si ndio? Kina mama mpo? Tunajua mwaka huu wa uchaguzi. Kwa hiyo wamefanya vizuri kuwapa elimu, lakini kuna elimu ya uchaguzi. Kama mwenyekiti nimepewa kusalimia, lakini sisi wanasiasa si mnatujua hatuna dogo. Nikaona na mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Ubungo, wanawake mabingwa kabisa mliolelewa au mlioishi kwenye wilaya hii, kuhakikisha tunakiheshimisha Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kuleta wanawake wengi wagombee nafasi mbalimbali za wenyekiti wa serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024. Tunajua wilaya yetu ina mitaa 90, lakini kwa bahati mbaya mitaa hiyo 90, mitaa minne tu ndio tuna wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ni wanawake. Sasa twende tukagombee, lakini tujipime. Ukae utafakari, unaweza kuongoza wananchi, una moyo wa busara, unaweza kutuunganisha wote, lakini sio kututenganisha, ili kuhakikisha tunapata wanawake wengi watakaoenda kuwa wenye viti na kuingia kwenye vikao vikubwa vya maamuzi. Kina mama oye!
Kabla sijakwenda kwenye risala, nichukue pia nafasi hii kuwapongeza sana watoa mada. Tumepewa mada nyingi nzuri na najua kwamba zitaendelea au sijui zimeishia baada ya hapa. Tumepewa mada ya uchaguzi na babangu aligusa vifungu kwenye katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi na UWT kujitambua, kwa nini wanawake wana jumuiya yao, lakini kwa nini washiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Nikupongeze sana babangu kwa mada nzuri, lakini kakaangu Basanga hakutuacha nyuma, amekuja kutuambia ya kwamba kama uko mkoa wa Dar es Salaam una miaka 20, huna kipando, huna nyumba nzuri, hayo ni matatizo yako, hiyo sio shida zake. Kwa hiyo kwa maana nyingine tujitathmini, tuhakikishe ya kwamba wanasema siasa na uchumi, kila jambo ili liweze kufanikiwa lazima uchumi uweze kuimarika. Lakini pia nimpongeze kakaangu Baruani kwenye mada nzima ya malezi pamoja na afya ya akili. Najua ameshaondoka, lakini ametukumbusha sana kwamba tunapoona watu wanafanya mambo ya ajabu katika jamii yetu, ni athari walioipata katika malezi kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miaka 6. Ukimkuta leo hii mtu ana roho mbaya, hii alitengenezwa akiwa na umri kuanzia miaka 0 mpaka miaka 6. Mtoto ambaye amelelewa kwa vipigo katika umri wake, atakapokuja kuwa mkubwa, huyu mtoto atakuwa katili. Mtoto ambaye alilelewa kwa kunyimwa vitu, akija kuwa mkubwa, huyu mtoto atakuwa ana tabia ya kutokuwa tayari kujitolea kwa lolote, kwa sababu malezi yanachangia kwa 100% katika mikono aliyopitia. Kwa hiyo mama zangu, sisi ni walezi, baba zangu mliokuwepo hapa, kama tuna wajukuu tuamue sasa kugeuza injini angani kuhakikisha kwamba tunawalea katika malezi bora na maadili mema, tusije tukatengeneza vizazi ambavyo ndivyo tunavyoona changamoto ya ukatili unaoendelea ni athari ambazo zilipitiwa utotoni ndizo ambazo wanakuja kuzionyesha ukubwani. Na mtoto ambaye alikatiliwa au alibakwa kipindi akiwa mdogo, na ikitokezea kwamba amekuwa mtu mzima, ile dhana haijaondoka kichwani, lazima atajipanga kulipiza kisasi.
Na wengi wao ukiwatizama ambao wanawakatili au wanaowalawiti, ukija kutizama historia huko nyuma, alipitia katika hiyo changamoto. Kwa hiyo anaona ili apone vidonda alivyokuwa navyo, lazima na yeye amwadhibu mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumcontrol. Kwa hiyo tujitahidi sana mama zangu katika upande wa malezi, watoto wetu wasije wakaangukia kuja kuwa vizazi vya baadaye hapo mbeleni, mbegu ambayo tutakaoipanda sasa hivi. Kukuchagua katika uongozi, unafahamu kwamba uongozi ni demokrasia. Narudia tena, uongozi ni nini? Demokrasia. Aliyekuchagua katumia demokrasia, ambaye hakukuchagua pia ametumia demokrasia yake. Heshimu, songa mbele, Mwenyezi Mungu atakupa kilicho bora kuliko kile ambacho ulichokikosa. Naomba tuangalie mkwamo, kipengele kingine ambacho ni mkwamo huo, kipengele cha 6, kuambatana na watu wasio sahihi. We call it a wrong association. Watu ambao sio sahihi kwako. Una rafiki kila siku au kila weekend ni birthday. Unajua maana birthday? Utatafuta nguo, ukapige makeup. Hutaki kuonekana birthday iliyopita ulivaa hii, utataka kiatu kikali, handbag kali, makeup ya kibabe. Unajikuta nguo ulizovaa pamoja na handbag na viatu na kila kitu, bado hujasahau Uber ambayo itakao kupeleka kwenye birthday. Umetumia kama 250,000 au kima cha chini tuseme umetumia 150,000. Wiki hii umetumia 150,000. Wiki inayofuata bana, kuna rafiki yangu ana jambo lake, mimi amezoea kunitunza, mimi lazima niende. Utakwenda. Wiki, ndani ya mwezi umeenda mara 4. 150,000 mara 4 kwa mwezi, maana yake hizo ni 600,000 zimefanya nini? Zimeondoka. Au kila shughuli mwenzangu una sare, kila shughuli una sare. Piga mahesabu, kitenge umenunua shilingi ngapi? 25,000. Fundi wa mashono shilingi ngapi? 20,000. Jumlisha ngapi? 45,000. Si ndivyo? Boda boda aliyokuletea umetumia ngapi hizo? 50. Alafu nenda nyumbani sasa kaangalie sare zako ulizokuwa nazo kabatini, kila ukizipigia hesabu unaona ni pesa, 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 pesa. Samina huwa ananitaga mpare, mimi ni mpare kweli. Ina mama oye. Nawaambiaga huwa sipendi masare sare, huwa hawanielewi. Kwa sababu ukiniletea sare mimi nawazaga gharama tu. Wakati mimi mpare ningeenda kuiwekeza kule kwenye mayai yangu yakazalisha zaidi au kuku. Kina mama oye. Jambo lingine, kwa hiyo tuwe makini na marafiki ambao tunaoambatana nao. Kuwa makini na rafiki wa kukuletea habari za watu, huyo hakufai. Mwambie rafiki, ukikutana na rafiki mnajadili maendeleo, mnajadili pesa, mnajadili kuna changamoto mahali tunazitatuaje, mnajadili issue jamii ina 1 2 3, mimi kama kiongozi nitafanya nini kuweza kukwamua changamoto ile. Sio yule rafiki wa kukuletea shoti bana, unajua fulani hakupendi, sawa, sio mamangu, sio babangu, abaki nalo, sio mume wangu, sawa, hamna shida. Kwa hiyo tujiangalie sana marafiki ambao tunaambatana nao, na hili liwe funzo hata kwa watoto wetu. Tutizame cycle ya marafiki wanaoambatana nao. Hao hao ndo wanaowapelekea wakawa na connection na marafiki ambao wana tabia za ulawiti na mambo mengineyo ambayo yasiokuwa mazuri. La mwisho kabisa ambacho ni mkwamo kwa mwanamke, kikwazo namba 7, tunasema kutokuwa na mpango wa mafanikio kifedha. Kina mama oye! Kutokuwa na mafanikio ya mpango wa kifedha. Wanasema hivi, pesa siku zote huwa hazijai wala hazitoshi. Lakini ukisema kwamba nimeamua mimi kila mwezi natumia bando la 100,000 mfano, sawa? Kisa tu nataka niingie Instagram nikatizame umbea, nikaingie YouTube nikasikilize Koma Sava. Tupo hapo? Labda kama unaenda kule Instagram unacheki leo Samia yuko nchi gani, leo yuko wapi, leo anafanya nini, it's okay. Lakini unaweza ukapunguza matumizi ya mitandao ya kijamii kama mitandao ya kijamii unayotumia haina chochote inachokuingizia. Pesa hizo ukaziweka katika sehemu ambayo utawekeza zaidi. Kakaangu Kochi Basanga hapa ameielezea vizuri zaidi. Ni hela ndogo. Chukulia mfano, tunaokwenda kununua vitu masokoni, tunakuaga na bajeti. Kina mama, bajeti inakuwepo? Nauliza, tuna bajeti? Yaani umeandika kabisa kwamba mimi kila mwezi natumia 500,000 ya sokoni, sawa? Kwa kila wiki nitanunua labda vitu vya 150,000, nitanunua manyanya, si nini, matunda. Ni daftari una rekodi hizo pesa. Au leo tu ikizuka tu bana, mimi naenda kuchukua matunda pale ya 20,000 30,000, tuende kazi. Sasa wewe kila, nataka tu niwafundishe kitu kidogo tu. Kila unapotumia pesa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, weka rekodi.
Tunasema tumeanza hii leo ni tarehe 29, twendeni tukaanze mwezi unaoanza Septemba, sawa? Kwamba hii mimi katika vitu vinavyohusiana na msosi tu wa kula. Alafu mwisho wa siku ikifika ile tarehe 30 Septemba, piga mahesabu umetumia pesa shilingi ngapi, utakuta ni hela nyingi sana. Lakini ukiamua kufanya saving ya hiyo pesa ambayo unayopewa ya matumizi, ukasema mimi na save kiwango cha chini shilingi 10,000, utakuwa uko mbali. Mimi huwa nina kibubu sio cha kopo, nina kibubu kiko humu na uwaga sivunje. Yaani nikivunja ujue labda nimeishiwa engo zote. Nasema sasa hebu ngoja nikacheki nichungulie kibubu kidogo. Sio, umeelewa vizuri? Saving. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba nina lengo langu nataka nilifikie, lazima niwe na amount hii ya fedha kuweza kulifikia hilo jambo. Unaweka plani ya kununua kiwanja, unajua kabisa hichi kiwanja kinauzwa labda ni milioni 5. Pesa mimi sina jumla ya kiasi hicho. Utaenda kuzungumza na anayeuza hicho kiwanja, mimi nitakutangulizia installment ya kwanza, nitakupa milioni 1. Iliyobakia kila mwisho wa mwezi nitakupa amount fulani. Baada ya muda huu mimi hiyo pesa yangu nitakuwa, baada ya muda huu nitakuwa nimejimilikisha kiwanja changu. Watoto 9, mimi niko katikati watano. Kwa hiyo wakati mwingine hata sasa hivi tabia nilizokuwa nazo mimi ni regulator. Yaani kitukezea kule juu wakubwa wamezinguana na regulate, huku chini wamezinguana, tunaweka mistari na kuwa sawa. Lakini ni kitu ambacho tumejengewa, haijatoka kwa bahati mbaya. Na yule mama alihakikisha kwamba anasimama aliyakuwa ni mjane, watoto wake wote hakuna ambaye hana degree. Ina mama oye! Priority namba 1, mtoto apate chakula bora, ameshiba, afya hakikisha akiugua ataenda hospitali, lakini mtoto asije akakosa kuatendi shule. Kina mama tunaelewana? Kwa hiyo wakati mwingine unawaambia watu ile historia yako ili wajifunze kutoka kwako, ili mwisho wa siku mikwamo waliokuwa nayo iwe ni changamoto kwa wao kuweza kuwavusha. Hilo ninazungumzia ni mpango wa mafanikio ya kifedha. Haya ni mambo 7 ambayo Joel Nanuka aliyazungumza kwamba ni vikwazo vinavyowakabili wanawake. Siku wakiweza kutoka katika hivyo vikwazo, wanawake wataweza kufanikiwa. Mafanikio hayawezi kutokea kama sisi binafsi ndani ya nafsi zetu hatujaamua kubadilika. Mafanikio hayawezi kutokea kama sisi binafsi hatujaamua kuwaheshimu wenza wetu na jinsia nyingine ya kiume ili tuweze kusonga mbele. Tukiongeza kipato mfukoni, dharau na mabega yasipande kwa wenza wetu. Tukiingia katika nafasi za uongozi tukapata nafasi kubwa, dharau zisiongezeke kwa upande wa wenza wetu. Hii itatupelekea twende kuweza kufikia malengo kwa umoja wetu. Niwaombe sana, changamoto ya ukatili wa kijinsia katika mkoa wa Dar es Salaam nadhani mmeona ina trend. Yuko mwenzetu kule alikatwa mapanga kwa sababu ya mahaba. Baba zetu na vijana wa kiume, najua hii clip itaruka mbali, wanaotusikiliza. Ikifika mahali mwenzako mmeshindwa kufikia muafaka, usimcharange, achana naye kwa wema, kwa sababu mlikutana utu uzimani, hujui alipolelewa, pengine ndio athari ya utoto aliyoikuta miaka 0 mpaka 6 imeshamdamage. Achana nawe kwa wema tu, badala ya kumpotezea maisha yake. Na nyinyi watoto wa kike, inapotokezea mnataka kuingia kwenye mahusiano, ingieni kwenye mahusiano official halali, ina mama oye, ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Tusiende kwenye mahusiano ambayo kila mara yanageuka kuwa laana kwa upande wetu sisi. Baada ya hao machache, naomba kuwasilisha Mabibo oye! I love Mabibo oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Dr. Samia, Dr. Mwinyi, asanteni sana kwa kunisikia.